Friday afternoon, and the Directorate of Criminal Investigations posted on their social media platform Twitter the photo of a man whom they claim is the main suspect behind the daylight murder of Samuel Mugota, describing him as armed and dangerous. Monday morning, and Dennis Karani Gachoka, in the company of his lawyer, would make his way to the DCI officers to record a statement. According to Gachoka, he got to learn of Mugota's death through the media and through his friend who informed him that he was a wanted man by investigative authorities.
Ripoti ilinifikia nikiwa Nakuru mahali kwa restaurant. Na hata ni rafiki tulikuwa na yeye, alikuja akanionyesha kwa simu, akanionyesha trending news, akanionyesha jina yangu akiwa ameshtuka sana. Mimi nikashtuka zaidi, nikashindwa what could be the reason as to why I'm trending. Kuangalia naona niko mimi ni suspect wa murder. Nikashindwa how.
Gachoka has denied ever working or transacting any business deals with the late Mugota, saying that he first met him in 2018 and last saw Mugota in March 2021.
Mugota nilikuwa namjua, nilimjua mwaka wa 2018 kwa harusi ya David Mugweru Meru, na kutoka hapo Mugota tumeonana naye tena last year March pale Kenyatta Road Hotel Icon. Nilimpata hapo kwa car wash. Mimi nikaingia kwa restaurant kwa sababu yeye hakuwa anatumia hizo vinywaji hizi hard beverages. So mimi nikaingia ndani nikamwacha kwa car wash. Nikitoka sikumpata. Kutoka hapo hatujai communicate. I've never had his contact from hiyo kutoka hiyo time tulionana.
And on being accused of being in different hideouts as alleged by investigative authorities.
Mimi niliona hata wakisema sijui nilionekana Burnt Forest. I've not been there. Mimi kufika hizo maili za Burnt Forest hata siwezi kumbuka mara ya mwisho ilikuwa lini. Sijui naona wakisema niko mafichoni, sijui naenda sijui neighboring country. Mimi nimekuwa Nakuru. I'm ready to prove. I've been hata ile hoteli nimekuwa nikikaa Nakuru wanaweza prove waseme.